Super Ben mnamkosa, alikuwa nguzo imara kwenye michuano ya kimataifa kwa kipindi hiki ambacho mlikuwa naye sambamba kwenye timu. Anaelekea upande wa pili ambao ndiko ambapo alianzia safari yake ya soka mwanzo kabisa wakati anawasili nchini. Pengine kwa Simba ni pigo kiasi gani? Kwa mashabiki taarifa hii imewaweka kwenye ganzi kiasi gani?
Aende. Mashabiki wa Simba tunasema aende, tunamtakia kila laheri.
Pamoja na yote
Pamoja na yote na yote, sisi tunamtakia kila laheri, tunamwombea heri, sawa. Lakini sisi hatuna chochote cha kumwambia Bernard. Kikubwa tu tukianza kuongea sana tunaweza tukaongea vitu ambavyo vikatuendelea kutuumiza. Lakini si Bernard tunamwambia, tunamtakia kila laheri. Nafikiri ni mchezaji ambaye kwenye misimu miwili ana magoli 11, misimu miwili magoli 11 ya ligi.
kitu kama hicho. Msimu huu amemaliza na goli 2 kwenye ligi.
Unaweza kusema ni mchezaji ambaye anasaidia timu.
Performance yake kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa kubwa sana. Kama unakumbuka mechi ambazo aliweza kuamua matokeo yeye binafsi, hata mechi ya Orlando Pirates kabla ya Simba kwenda kutolewa kwenye mchezo wa ugenini, yeye ndiye ambaye alisababisha ile penati na Simba kupata goli la ushindi kwa Mkapa.
Nimesema mashindano ya ligi kwa misimu miwili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri uwanjani. Bernard ni mzuri, lakini tabia. Unaweza kuwa na mchezaji mkubwa wa kigeni ambaye hakusaidii. Unaweza kuwa na mchezaji mkubwa wa kigeni ambaye unamgharamia. Unajua mchezaji wa kigeni wanapokuja hapa gharama ni kubwa sana kuliko wachezaji wa loko. Unaweza kuwa na mchezaji ambaye ni una gharama kubwa unazitumia kwake, afu mwisho wa siku tabia yake inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Bernard kuondoka for real sina ubaya naye, sijamchukia, tunamtakia kila la heri huko anakoenda. Kwa sababu huwezi kuwa mchezaji huko kwenye timu bado timu yako hamjamalizana, unaenda kusaini pre-contract na timu nyingine.
Kwa sasa mnamuonaje? Kama msaliti, kama vile ambavyo Yanga alikuwa anamchukulia mwanzo, nyie mnamuonaje baada ya kuondokewa naye? Kama msaliti ama mnaona kama ni mchezaji wa Yanga inatosha kuwa hivyo?
Sisi hatumsemei mabaya Bernard. Ameenda Yanga, ameichagua Yanga na klabu yake ambayo imemrubuni kwa mara nyingine kumrudisha kule, lakini asisahau pia ni klabu ambayo imempa mateso makubwa yeye mpaka akawa Simba, mpaka zile kesi na nini, lakini akumbuke pia mashabiki wa Simba wamempa support kiasi gani, wanampenda kiasi gani. Lakini yeye kaamua kurudi kule upande wa pili. Sisi tunamtakia kila la heri kwa kweli, wala na kama Simba wangekuwa wanaona umuhimu wake au walikuwa wanahitaji aendelee, asingeenda Yanga. Sisi tumemwachia aende. Ni mchezaji mzuri sana akijitambua, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya
Imewashinda.
vimetushinda.
Pamoja na umuhimu wote alionao, lakini enough is enough.
Inatosha. Huwezi kuwa mchezaji mkubwa unatoroka kambini. Huwezi kuwa mchezaji mkubwa unaruka ukuta. Huwezi kuwa mchezaji mkubwa tabia zako nje ya uwanja tunaona. Mchezaji mkubwa unapigana na mashabiki.
Lakini kama nakumbuka vizuri, Aggy, wewe kuna kipindi ulisimama mstari wa mbele sana kuongoza ama kutoa ile tafsiri mbaya ambayo mashabiki walikuwa wanaijenga kwa Bernard, hususan mara baada ya kumalizia kwa mchezo ambao mlikutana na Yanga na kumalizia kwa sare kwenye mchezo wa ligi kwa maana raundi ya pili. Baada ya hapo alifanya tukio kubwa nje ya uwanja, lakini mlisimama mstari wa mbele kumtetea kwamba huyu ni mtu safi, huyu ni hivi. Imekuwaje safari hii?
Unajua ukiwa professional, kwanza kuna vitu unatakiwa ujilinde navyo. Kuna vitu unatakiwa ujiepushe navyo. Huwezi kuwa Simba mimi nikakuchafua au nikakusema vibaya. Sawa, lakini yeye angeweza kujituliza akanyamaza, nafikiri mashabiki wasingemshambulia. Inawezekana pia kulikuwa na mambo ya kurushiana maneno na mambo mengine. So kwa sisi Unaweza ukamtetea, lakini haizuii ile tafsiri ya kwamba alichokifanya maybe au kilichotokea sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri ukitegemea wewe ni sio mzawa, sio Mtanzania, wewe ni foreigner. So inapotokea kitu kama kile tunakutetea sawa, kwa sababu wewe ni mchezaji wetu, kwa sababu unavaa nembo ya Simba, ila haiondoi ile tafsiri ya kwamba ulichokifanya sio kitu kizuri.
Naam. Pengine kuelekea msimu unaofuata, tunaona mpaka sasa Simba inawezekana wanafanya sajili za kimya kimya, lakini si vile ambavyo mashabiki mmekuwa mkizoea. Pengine ni kipi hasa ambacho ungeweza kuomba uongozi wako, ungeweza kuiomba timu yako iweze kufanya kwa faida ya timu kwanza na kuimarisha mahusiano baina ya washabiki na timu pili, pia kuirejesha ile furaha ambayo mmeikosa msimu ule umalizika hivi karibuni?
Mimi nachotaka kuambia viongozi wa Simba wasifanye kazi kwa mihemko au kwa pressure kubwa inayotoka nje ya uwanja. Wafanye kazi yao kwa weledi vile ambavyo inapaswa kufanya. Kikubwa ambacho nitakachowaomba ni kwamba wajue kwamba mashabiki ndo wenye timu yao. Wenyewe wanafanya kazi kwa niaba yetu, wanatusajilia kwa niaba yetu, wanafanya vyote wanavyofanya kwa niaba yetu. Basi wajue kwamba kuna mioyo ya watu wakifanya vitu ambavyo sio vizuri au ambavyo havipendezi vinapondeka. Wasituumize, wafanye usajili mzuri, watuletee wachezaji wazuri. Sisi mashabiki tutawapa support, kwa sababu hiyo Simba app, sijui YouTube, sijui website, wanaotembelea ni mashabiki wa Simba. Viingilio vya uwanjani wanaotoa ni mashabiki wa Simba. Kununua jezi wanaonunua ni mashabiki wa Simba. Ili tuweze kufanya hivyo vitu kwa vizuri zaidi, tuwape ushirikiano mzuri zaidi. Michango sijui ya Simba ni ya nani zaidi au Simba yangu, wanaofanya ni mashabiki, klabu yangu wanaofanya ni mashabiki. Na mashabiki ili watoe ushirikiano wao wafanye vitu ambavyo ni bora zaidi kwa ajili ya mashabiki. Sisi hatuna kitu kingine ambacho tunahitaji zaidi ya furaha. Sisi tunataka furaha, tunataka maendeleo kwenye klabu yetu, tunataka tuone klabu yetu inafanya vitu vikubwa kabisa ambavyo tunapaswa kulingana na vilabu vingine. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wowote, tuko tayari kusupport klabu yetu, tuko tayari kuwasupport viongozi wetu, ila na wao wafanye kazi kwa weledi, wafanye kazi kwa upendo, wakijua nyuma yao kuna mioyo mingi ya watu ipo inasubiria wafanye kitu kizuri na inapondeka na kuumia. Huu msimu haukuwa msimu mzuri kwetu. Ni msimu ambao mimi nime experience maumivu na furaha pia. Nime experience timu kuanzia tumeanza msimu tukiwa Musoma, tumemaliza msimu tukiwa Songea. Mechi zote ambazo za msimu huu hakuna mechi nimekosa hata moja. Nimehudhuria mechi zote. Kwa hiyo nina experience ya mechi zote, ninajua maumivu na furaha na uchungu kiasi gani ambao tumeupata kwenye mechi zote. Tumelia machozi kwa ajili ya timu yetu. Tunaomba msimu ujao, hatutaki kurudi hapa ambako tumeishia msimu huu. Tunataka tupate furaha na mafanikio kwenye klabu yetu. Tumefika sana hatua ya robo finali kwa mashindano ya CAF. Safari hii at least watuvushe tufike hata nusu finali kwenye mashindano haya makubwa, kwa sababu tunajua kwamba tunaweza kufika na uwezo tunao. Wawekeze kwa wachezaji, walete wachezaji wazuri, wachezaji ambao ni bora, ambao watakuja kucompete, watakuja kuleta mabadiliko kwenye klabu yetu, watakuja kufanya vitu vikubwa vya maendeleo ambavyo na sisi mashabiki tutafurahi na tutawapa ushirikiano. Unajua mashabiki wakiwa na furaha, wakiwa wanapata vitu vizuri ambavyo wanavihitaji, hayo mengine yote sijui ya klabu yangu, sijui nani zaidi, sijui kitu gani, ni vitu vidogo sana kwao. Yeah.
Naam, tumalize hivi, jambo gani ambalo mashabiki wengi, wadau wengi wa soka hawalifahamu kuhusu wewe? Hawalifahamu kabisa kabisa kuhusu Aggysimba, hawalifahamu kabisa kuhusu Miss Simba. Lipi hilo? Leo nataka utung'ate sikio, na hii ni exclusive kupitia hapa hapa Ayoma TV. Leo tunaenda kujua ni lipi ambalo wadau wa soka wote ambao wanamfahamu Aggysimba, ni lipi haswa walijui kuhusu wewe? Matano, mambo matano ambayo hawajui. Ngumu sana. Matatu. Lipi haswa?
Jamani.
Basi sawa, hata moja, hata moja. Inawezekana labda kabila, inawezekana labda tabia, inawezekana labda Aggysimba anapenda chakula gani, inawezekana hapendi nini haswa. Chochote kimoja basi ambacho watu hawakifahamu kabisa kuhusu Aggysimba
Bwana mno.
kabisa. Naam, ulikuwa ni wasaa mzuri kabisa nikiwa na mahojiano hizi, tulikuwa tunapiga story hapa na moja kati ya wadau wakubwa wa soka, wadau wakubwa wa timu ya Simba Sports Club, wadau wakubwa wa timu ya taifa ya Tanzania, wadau wakubwa wa timu ya Simba Queens, Aggysimba. Agnes nani?
Agnes Malkiadi Daniel.
Agnes Malkiadi Daniel, Miss Simba. Moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa timu hizi pacha za Kariakoo, ambaye kama alivyoweza kutueleza hapo awali ametoka kwenye familia ambayo wote saba ama familia nzima ilikuwa ni mashabiki wa Simba pasipo mama tu, mama mzazi. Na maana kwa maana hiyo Aggysimba ametoka kwenye tumbo ama uzao wa mama ambaye ni shabiki, yani mwananchi mama ni shabiki wa
Na utopolo.
bwana, ana utani na mashabiki wa upande wa pili. Hivyo inapokuja kwenye swala la ushabiki, iwe mama iwe nani iwe nani, wanabaki kuwa mashabiki. Alafu inapokuja swala la familia na maslahi yote ambayo yanahusu familia, basi familia inatangulia mbele. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Nixon Bon, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolera.